Wengine unaishi ulishaandikiwa kombe la mauti, waliandika jina lako wakaandika kombe la mauti, wakaweka kwenye kaburi, wakaweka na msalaba, wakasema kwa kadiri ambavyo kaburi iko hapa haiondoki, ndivyo mtu huyu amekwisha, hawezi kusimamisha kitu maishani mwake. Kama ni msichana hawezi kuolewa, atakuwa ni malaya wa kufa mtu. Kama ni mvulana atakuwa ni mlevi wa kufa mtu, hawezi kuwa na maisha. Ndio maana kuna wengine unamkuta mkaka kwa ajili ya ulevi, wanawake wanamkimbia, hawezi kuwa na familia. Kila yani shida yake ni ulevi. Akisha kunywa pombe sio mtu, lakini kabla hajanywa ni mtu mwema, mpole, mzuri, mpaka mdada anasema niolewe. Watu wanamwambia utaweza hapo? Anasema mbona kaka, watu wana shida. Ila akisha kunywa yale mapepo yakinyweshwa pombe, yakinyweshwa gongo, yakinyweshwa, anakuwa kitu sio cha kawaida. Anapiga watoto, anapiga mke, anafukuza nje, anawanyima chakula. Kesho ile pombe ikisha, naye anasikitika, jamani, sio mimi, ni pombe. Hapana, hapana, kuna vitu vimewekwa ndani yako, kuna jambo limeandikwa, kuna jambo limezikwa mahali, kuna jambo limetengenezwa. Ndio maana wengine akitolewa kwa njia za kishetani, unamwona huyu kaka siku hizi alipelekwa mahali, yale mambo yametolewa, amekuwa mtu, lakini ni mara chache sana kusaidiwa, na ndio maana watu wengi wanateseka. Nataka nikwambie, niko hapa kama mjumbe wa msalaba wa Kristo, niko hapa ili nikusaidie ufunguliwe. Unamwona mtu ni malaya, hawezi kuacha umalaya, kuna jambo limewekwa ndani yake. Unapiga asubuhi, jioni ameondoka. Unapiga jioni, alfajiri anatoroka. Kuna jambo limewekwa ndani yake. Nataka nikufungue leo katika jina la Yesu. Kama unaamini, piga kelele.